Hi, saseni my safeguarding family around the world. I hope mko salama, you guys are having a good day and your families are well and your children are well. Wako salama, including wale ambaye wako kwa tumbo, the unborn babies. Tunawaombea, tunawapenda, ni watoto kama wale wengine ambaye wamezaliwa. Just because a child is in their mother's stomach doesn't make them less of a child. Ni watoto kama wale wengine, so tafadhali wapendwe, walindwe, wakuwe protected, wakuwe saved. Soon as mwanamke na mwanaume wakikutana waweze kufanya hiyo mambo, mtoto akuwe fused, you have a zygote or a fetus, straight away kuanzia hapo ni mtoto. A child is a child from conception. Sio eti wakati amezaliwa, it's a child from conception, hata akiwa ndani ya tumbo. So tafadhalini, leo tunataka tu kuongelelea kuhusu content creators. Anaitwa Annitadave. Annitadave, mimi kama safeguarding officer, to be honest, I'm a little bit disappointed with one of the videos that ambayo umefanya juzi, and nasema hivyo kwa sababu I have respect for you. I think you do a very good job also. Unafanya kusaidia familia, loyalty test, it is not a bad thing kusaidia familia. Yes, a lot of people may complain and moan, oh, watu wanga wanaharibu familia, but I believe loyalty tests are important. Watu waheshimu ndoa, watu waache kuchezea watu wengine, so it's important. So what you do is good. However, hii video ambayo umefanya juzi ya Tony na bibi yake, whereby you went and Tony called you sababu alikuwa na suspect bibi yake anacheza na pastor na ni pastor wa kanisa yao. Wewe mwenyewe ukaenda ukafanya hiyo loyalty test na ukakuta ya kwamba honestly, when you went na Tony mlikuta bibi yake na pastor wako kwa nyumba kwao, in their matrimonial home, in their matrimonial bed, mkawakuta huko wanafanya tabia mbaya. They were actually on the act. Wakati waliwasikia wakaruka, because you guys from your video walikuwa kwa bedroom. So after that, of course, the whole story imebadilika. Tony amesema hataki hiyo dem, and zaidi ya yote, wakati mambo ikiendelea hapo, bibi ya Tony akasema she's pregnant of the pastor. Eventually uliweza kuleta part 2, I think, and part 3. Bibi ya pastor akakuja, ni friend ya bibi ya Tony sana, wanafanya praise and worship pamoja, all these things. But anyway, the boy child Tony amemaintain ya kwamba sasa yeye, from what bibi yake amemfanyia, kulala na pastor na nini na all that, na ako pregnant, he does not want to be with the lady. What has surprised me ya kwamba wewe umeendelea sasa kuforce Tony bado aendelee kukaa na bibi yake. Why are you doing that? Yes, I know we are content creators, we are looking for subscribers, we are looking for views, it's a business, but usisahau ya kwamba bado unafanya huduma. Hiyo ni huduma unafanya. For me, I don't see you just as a content creator. I see you as somebody that is working with families, kwa sababu unasaidia familia ambaye wako katika issues. But hii idea ya wewe unalazimisha Tony, unaambia Tony ni lazima sasa it's okay akae na bibi yake, asimtupe, mpaka to a point that unamwambia akitoa mimba, eti akitoa mimba atakubali kukaa naye. Tony anasema hapana, ameongea na mama ya bibi yake, hamtaki mama ya bibi yake yako barabarani anakuja, na wewe unasema bado aendelee kukaa naye. Unalazimisha Tony so bad, na mpaka Tony anakaa kama anakuwa confused, anaanza sijui kusema aende kwao, akizaa arudi, all because of how much you guys, wewe na huyo side chick wa pastor, venye mnamsukuma mpaka boy child anakuwa ni kama ako under siege. Honestly, that is not right. And mimi Annita, my worry and my concern is that wewe, you are supposed to be neutral. Unafaa kukaa uko pande ya Tony na pande ya bibi yake, and you're not supposed to kuingililia hapo katikati useme kazi yako wewe, all you did is ulipatiwa kazi na Tony na umefanya, and results have come out ya kwamba bibi yake amekuwa akicheat, amekuwa akidanganyana, anaenda maombi, analeta. Who does that? Who calls his Her pastor to her own matrimonial home, analala naye kwa ile bed yake ambaye analala na bwana yake, pastor wako. Come on now, Annita, you should see this. And that's why the boy is so hurt. And the boy, all he's asking is that hamtaki tena, na hata kama na hajasema eti amedivorce, kudivorce, mpatie time. Time is a great healer. Huyu boy child anafaa kwanza apatiwe time so that his head can be okay. Saa hizi anajua, anajaribu tu kuona huyo bibi yake, anaona huyo bibi yake akilala na pasta akimfanyia hapo hiyo tabia chafu kwa kitanda yake, alafu anafikiria kuna katoto sasa kameanza kukua huko ndani. But sasa wewe Annita, why are you siding with the lady? Hata kama yeye ni girl child, hufai kuside na yeye. Wewe unafaa kuwa non-partisan, kuwa neutral. You cannot be siding with one area. Unalazimisha boy child achukue huyu msichana to a point that unaambia msichana akitoa mimba, yani unaambia Tony, what about bibi yake akitoa mimba kama anaweza kubali kukaa naye? You shouldn't do such a thing. Come on, you should fear God. Mimi as a safeguarding officer, I am a little bit, to be honest, I'm disappointed because I expected better, especially kwa sababu wewe ni, you are a wife, I believe. Maybe you are a mother, I don't know, but either way, ni wewe ni mtu ambaye uko na, you are an adult. And to be asking Tony's wife or to be encouraging Tony's wife to terminate ama abort mtoto so that waendelee kukaa na Tony, that is unacceptable and especially below par, especially for you as a professional and as a content creator, that is below par. Na hatufai kuwa tunafanya hivyo because wewe ndio unafaa kusimama pale katikati. Mimi ningeonelea what needed to happen is that msichana, yes, unfortunately kama ako pregnant na kama inawezekana mtoto anaweza kuwa ni wa Tony, wafanye DNA, but DNA cannot be done until the child is born. But in the meantime, the boy does not want to have the wife there because inamletea mental health problems. Anashikwa na stress, anashikwa na anxiety, and that is going to cause the man to start having mental health problems. We don't want that. Mimi, my concern, my serious concern is the unborn baby. Huyo mtoto ni kama sisi. Just because the child is not born does not remove the fact that huyo mtoto ni a human being. We should not try and terminate life ya huyo mtoto kwa sababu ako ndani ya tumbo ya huyo mama. Sio yeye alisema alijilete. Pastor na huyo bibi ya Tony ndio walienda kufanya ngono. Hiyo ni ngono walienda kufanya kwa sababu both of them were married. They committed adultery. Lakini mtoto ako sawa. Mtoto is blessed, mtoto hana shida na Mungu atamsaidia. So I think mimi what I would probably like to see is to see you uite pastor na uchukue huyo msichana uambie wajisort vile wataangalia huyo mtoto. Hata Tony saizi mkimlazimisha, and I can guarantee you this, mkimlazimisha abaki na huyo bibi yake saizi, mseme eti ataangalia mtoto, it is never gonna work because that boy right now is hurt and he needs time and space to be able to heal. It doesn't mean that hakuna mtu hawezi samehewa. Makosa ni makosa na unfortunately ime happen, na bibi yake pia anaweza kusamehewa. Tony anaweza kumsamehea because hata yeye I think ashakosea. But time is very important na watu wapitie through maombi, counseling, lakini sio kulazimisha mtu by force, especially when things are still very raw. It's not right. But the truth of the matter is, if Tony is not able to overcome that na awe hawezi kuona jinsi ya kumsamehea bibi yake, then bado pia ni poa, kwa sababu bibi yake ndio ametoka nje ya ndoa, bibi yake ndiye ametoka nje ya ndoa na akaenda na akafanya tabia mbaya and to a point that akapata ball. You know what? Let's assume hata hiyo ball sio ya pastor, ni ya Tony. But the fact that bado bibi yake alikuwa analala na pasta wao kwa bedroom yao, kwa nyumba yao, it's very wrong and Tony may not even overcome that hata kama mtoto ni wake. So that's going to be another child that is brought up in a chaotic environment. Amezaliwa yeye ako blessed, lakini wazazi wake pastor na ama Tony na bibi yao na huyu bibi yao, They are all messed up. It's not right. And for me, Annita, definitely I know you can do better, and I think you need to make amends. Sort that out. Otherwise, it doesn't look good kulazimisha huyo boy child because inaonekana wewe una side. So watu wangu ni hayo tu. So I hope huyu boy child Tony atakuwa sawa. I know the next video Annita analete ni ya mama yake Mary. Mary ndio bibi ya Tony. But definitely I pray that they get to sort things out. Na zaidi ya yote, Mary aendelee kukeep the unborn child. It's very wrong kama atakuwa encouraged ama atafikiria ndoa inaweza kumsaidia akitoa mimba eti ndoa itakuwa sawa. I'm telling you, hata I think that is when things will be very worse. Hata afadhali azae mtoto akae naye, the husband may change his heart at some point, but akiua that itakuwa mbaya sana. Apart from that, watu wangu, asanteni sana for watching this video. I hope you are not going through such a situation, and if you are, you need to seek help. Tafadhali let us understand that kuheshimu ndoa is very important. Watu waheshimu ndoa. Hii mambo ya kucheat, eventually it's not gonna work very well with you. Ni hayo tu watu wangu, please tieni comment. Guys, just let me know what you think about Annita and how she handled that issue. Kuhusu pasta na tabia hii yake ya kulala na kondoo. Bibi ya pasta ni aje? Ni friend ya Mary. Mary of course anataka asamehewe, should she? Na Tony? Anyway, I'll see you very soon. Lakini tafadhali msisahau kusubscribe.